Jamani, mwenzenu anaongea maneno mabovu sana juu ya Yanga. Sasa kwa nini mwambieni haya maisha, yeye ndo maisha yake, mwambieni sio vizuri bana.
Huyo ni mshabiki, sio mwandishi wa habari.
Mnaandamana naye
Tupishe. Kwa nini bwana? Wewe tupishe. Yaani wewe ulikuwa unaongea yote jana yote.
Hapa mazoezini Yanga ndo anaingia mazoezini hapa, wachezaji wanashuka hao. Ya, Malisa ndo hapo. Pacome huyo hapo kashuka.
Badilisha basi t-shirt. Sisi tunajua taratibu wetu mwanangu.
Kwenda kuchezwa hapo kesho, na hao ni wachezaji wa Yanga Afrika wakienda kufanya mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea mchezo ambao wanakwenda kucheza hapo kesho, kwa namna moja ama nyingine, kuona namna ambavyo wanakwenda kuona mazingira mazuri kabisa na maandalizi ya kutosha kuelekea kitu bora ambacho wanahitaji kukipata. Kumbuka Young Africans ndio mabingwa mara mbili mfululizo wa ngao ya jamii wakilitwaa mbele ya watani wao wa jadi Simba. Kesho huenda ikawa ni ngao ya jamii ya tatu mfululizo ambayo inakwenda kukutanisha watani wa jadi kwa maana ya Simba na Yanga uwanja wa Mkwakwani. Safari hii vita imehamia huku Tanga. Unaweza kumuona Stephane Aziz Ki, lakini pia Pacome, bila kumsahau Yao Yao miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na kiwango bora kwenye mchezo uliopita, kwa maana Stephane Aziz Ki pamoja na Yao Yao. Huyo hapo naweza kusikiliza mdundo kwa mbali, Stephane Aziz Ki akisikiliza na wanawe hapa wakijiandaa kuingia uwanjani kufanya tizi la mwisho. Yes, Jesus Ducapel Moloko huyo hapo alikosekana kwenye mchezo wa nusu fainali, lakini kesho anakwenda kuwa na sifa za moja kwa moja kutumika kama ikitokea kocha anakuwa na imani ya moja kwa moja juu yake na kuweza kupata ambacho wanakihitaji hapo kesho.
Ungeka mbali na hizo sauti za redio.
Hapo kesho. Yes, Pacome huyo hapo ni miongoni mwa wachezaji ambao hawajaonekana pengine kuhusika hata kwenye mchezo mmoja ambao Young Africans wamecheza kwenye ile michezo ya wazi. Alikosa mchezo wa siku ya wananchi, lakini pia mchezo wa nusu fainali pia nao hakupata nafasi ya kucheza, lakini pengine kesho kocha Gamondi anaweza kuwa na asilimia kubwa za kumtumia. Ni swala la kusubiri na la kuona Yao Yao huyo hapo akiwa na kiwango bora sana kwenye mchezo uliopita, akimwaga maji, akipunguza, akitoa pasi nzuri kabisa za mwisho, lakini mwisho wa siku, je, kesho inakwenda kuwa dabi yake ya kwanza dhidi ya watani wao wa jadi Simba. Anaweza kwenda kuwa na game gani? Nafikiri ni swala la kusubiri na kuona, swala la kusubiri na kuona wanakwenda kuwa na mechi gani. Clement Mzize huyo mfungaji wa bao la pili ambalo Young Africans walilipata dhidi ya Azam. Miongoni mwa wachezaji ambao nao wakifanya maandalizi hapa kuelekea mchezo huo wa kesho. Lakini pia anaonekana Crispin Ngushi miongoni mwa wachezaji ambao pengine walitajwa sana kwenye ule mchezo, hakuwa na kiwango bora, aliondoka mara kadhaa, lakini nafikiri hii ilikuwa ndio game naye akipata treatment ya hapa na pale na maafisa kwa watu wa technical, I mean watu wa fitness wa Young Africans, lakini pia kana naye kocha Gamondi akiweka mazingira sawa, kocha Gamondi na baadhi ya technical staff kuweza kufanya training ya mwisho kabisa kwenye hivi viwanja vya shirikisho la soka nchini Tanzania huku jijini Tanga. Kana pia meneja wa timu Walter Harrison kuelekea mazoezi ya mwisho kabisa kwenye mchezo ambao wanakwenda kucheza hapo kesho. Yes, Max Nzengeli huyo hapo akiwa na mkongomani mwenzake Jiza Ducapel Moloko akiyajenga. Pengine ni moja kati ya ingizo jipya sana ambalo Young Africans wamelifanya msimu huu. Max Nzengeli jezi nambari 7 mgongoni akiwa na Jesus Ducapel Moloko ambaye pia hakucheza kwenye mchezo uliopita. Kesho Huenda wakawa na nafasi nzuri ya kuweza kuendeleza kile bora sana ambacho alikianza kwenye mchezo wa nusu fainali kati yao dhidi ya Azam. Lakini kesho sawa, ni dabi ya Dar es Salaam, lakini ni tofauti zaidi. Hii ni dabi ya Kariakoo, ni zaidi ya mechi, ni zaidi ya fainali. Anaonekana Jonas Gerard Mkude, jezi nambari 19 mgongoni, pamoja na Gift Fred ambaye kupata nafasi ya kucheza kwenye mchezo wa nusu fainali. Kunaweza kuwa na maingizo mapya ambayo kocha anaweza kuyafanya hapo kesho. Nafikiri ni swala la kusubiri na kuona namna ambavyo atakwenda kuchanga karata zake vizuri kabisa. Kibwana Shomari huyo hapo naye ya kucheza baada ya nafasi yake kuchukuliwa na mbavu ya kulia ya Mana Yao Yao ye. Kesho atapata nafasi ya kucheza. Ni swala la kusubiri na kuona namna ambavyo kocha Gamondi atakwenda kuchanga karata zake kwa uzuri kabisa kuelekea mchezo huo wa fainali kuamua nani anakwenda kuwa bingwa mpya wa michuano ya Ngao ya Jamii all the way kutokea jijini Tanga pale kwenye uwanja wa Mkwakwani, kwenye uwanja wa Mkwakwani. Yes, Dickson Job naye huyo akupata nafasi ya kucheza, nafasi yake ikichukuliwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia kipacha na Ibra Bacca, miongoni mwa pacha nzuri kabisa ambazo zimeonekana kuwa na mafanikio mazuri. Kesho itakuwaje? Nafikiri ni swala la kusubiri, ni swala la kusubiri na kuona, yakiwa ni mazoezi ya mwisho kwa Yanga Afrika kuyafanya. Zozo Pacome huyo hapo hakuonekana kucheza hata mchezo mmoja. Pengine wanayanga na mashabiki wa soka wakiwa na shauku kubwa sana ya kumshuhudia kwa mara ya kwanza kwenye mchezo wa kimashindano au mchezo wote wa wazi kuona je, wamo awamo, alikuwa anastahili kwa asilimia ngapi kuwa MVP wa Ivory Coast. Nafikiri ni moment tofauti sana ambayo inasubiriwa kwenye soka la Tanzania. Lakini pia Joyce Lomalisa akianza kwenye mchezo uliopita kwenye mbavu ya kushoto yeye na Yao Yao, pengine naye performance yake inahitaji kusubiriwa kwa hamu zaidi kuonekana kwenye bato kubwa sana ambayo kesho inatarajiwa pale uwanja wa Mkwakwani. Upande ambao Joyce Lomalisa anacheza ndio upande ambao Willy Onana alianzia kwenye mchezo wa nusu fainali ya kwanza. Kama sio yeye basi anaweza kuwa Louis Miquissone kwenye upande ambao Joyce Lomalisa anacheza. Inawezekana ikawa ni bato nzuri kabisa ambayo tunapaswa kuisubiri kwa hamu zaidi, kuisubiri kwa hamu zaidi kwa siku kama hii ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kabisa, na hili ndio tizi lenyewe la mwisho. Unaweza kuona namna ambavyo wachezaji wa Young Africans wamekuwa na utayari mkubwa zaidi kimwili, lakini pia kiakili. Anaweza kuwa na majibu yote kocha, namna ambavyo kila mchezaji anautaka mchezo. Walizungumza kwenye press conference ambayo wameifanya leo mapema kabisa, wakielezea namna.